Injinia Hersi atangaza balaa zaidi Yanga. Yanga licha ya kufanya vyema katika michuano ya kimataifa msimu huu, lakini mapema tu uongozi umeanza maandalizi na mipango ya kuhakikisha msimu ujao wanafanya zaidi ya sasa. Yanga msimu huu amekuwa bora baada ya kufanikiwa kutinga nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika, ambapo jana walipambana na Marumo Gallants na kufanikiwa kuingia fainali ya michuano hiyo. Katika michuano ya ndani, Yanga imetangazwa kuwa bingwa ligi kuu bara zikisalia mechi mbili tu, huku mwanzoni mwa msimu ikibeba ngao ya jamii. Pia ipo nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said amesema wanatambua ubora ambao Yanga ameuonesha katika michuano ya kimataifa na ligi kuu bara msimu huu, hivyo ameanza kuweka mipango kwa ajili ya msimu ujao kuufikia ubora. Na nukuu maneno yake: kwanza ni wapongeze benchi la ufundi, wachezaji wetu na mashabiki, bila kusahau viongozi wenzangu. Kwa pamoja, nguzo hizi zimekuwa muhimu sana katika haya mafanikio. Kikubwa ni kwamba tunatambua kuwa msimu ujao utakuwa tofauti na msimu huu, hivyo tayari tumeshaanza maandalizi ya msimu mpya kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya vyema kwa kuzingatia mashindano makubwa ambayo tutakwenda kushiriki, ambayo ni ligi ya mabingwa Afrika, amesema kiongozi huyo. Kwa taarifa hizi pamoja nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia Sportika Online TV, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Yanga yalipiga hesabu taji lao. Uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa hesabu kubwa ni kutoa taji la Azam Sports Federation ambalo lipo mikononi mwao kwa sasa. Timu hiyo ilitwaa taji hilo kwa ushindi dhidi ya Coastal Union ya Tanga iliyokuwa inanolewa na Juma Mgunda ambaye kwa sasa yupo ndani ya kikosi cha Simba. Yanga itacheza hatua nusu fainali dhidi ya Singida Big Stars katika uwanja wa Liti, na mshindi wa mchezo huo atakutana na Azam FC iliyopenya mbele ya Simba, mchezo uliochezwa na Ngwanda sijaona. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema kila taji wanalotetea ni muhimu kulirejesha tena kwenye himaya yao, na nukuu maneno yake: tunatetea taji la Azam Sports Federation. Hili ni kubwa na ni muhimu kwetu kulichukua kwa mara nyingine tena, na inawezekana kwa kuwa tupo hatua nusu fainali. Ambacho tutakifanya ni kupambana na kucheza kwa umakini kwenye mchezo wetu wa nusu fainali dhidi ya Singida Big Stars. Hiyo itatupa nguvu kusonga mbele hatua ya fainali na kutetea taji letu, amesema Ally Kamwe. Kwa taarifa zaidi za michezo endelea kutufuatilia kupitia Sportika Online TV, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.